Hapa tuko katika kigango cha Kikuru, lakini katika jumuiya hususani ya Mtakatifu Anakleti. Baba Askofu, kwa kweli naomba nikiri wazi kwamba ulipoweka kwenye ratiba yako ya kichungaji kwamba tarehe 27 Mei 2026 utatembelea jumuiya bora katika parokia ya Mabira. Nikiri wazi, kati ya siku ambazo sikupata usingizi mzuri ni pale nilipoambiwa jumuiya bora. Kwa sababu gani? Na mimi naomba ni msije mkajisifia kwamba ninyi ni jumuiya bora. Mimi bado na sita kuwaita jumuiya bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu jumuiya unakuta sifa zipo lakini hazitoshelezi. Mfano, unaweza kuwa ni jumuiya bora, waumini wanapokea sakramenti lakini hakuna mwito hata mmoja. Wanapokea sakramenti kweli lakini hakuna padri au sister au hata buruda katika hata mseminari. Unakuta jumuiya nyingine wana pengine mseminari au frateri au padri lakini wote hawapokei nini? Sakramenti. Baba Askofu, ni kazi sana. Yaani kati ya vitu ambavyo unaweza ukatufunga sote mapadri ni kuchagua jumuiya bora yenye sifa unazofikiria. Kwa kweli mimi ni mmojawapo wa mkosaji kwa sababu hawa hapa ni jumuiya ya Anakleti lakini hakuna padri, hakuna ka sister, hakuna kokote. Lakini wao wengine wanafanya nini? Wanafanya vizuri. Wanakomunika. Lakini wakati wa komunika nothing of any priesthood or sister what. Kwa hiyo ni kazi sana. Askofu sijui ni kazi sana. Baada ya usiku ukaona pengine mbona sasa hamna mapadri, mmenihitaji hapa. Kwa kweli ni kazi kubwa kubwa kubwa. Wanaweza kuwa na vigezo lakini si vyote. Sasa kuja kubalance ni kazi. Sasa na ninyi basi mlirogaje? Mnipa dawa gani mpaka nikateua, lakini si jumuiya bora. Naomba niseme hivyo mbele ya Baba Askofu. Kwa sababu tukija kwenye miito mna mseminari, mna sister, mna padri. Sasa mko bora ninyi? Labda mmependelewa, sawa? Angalau nasema ni jumuiya inayojitahidi, sawa? Inayofanya nini? Inayojitahidi. Maana yake baba, ujio wa Baba Askofu inawezekana kwa sala zetu na maombi yake na jinsi alivyo atakavyokubali kwamba pamoja na sio bora sana lakini wanajitahidi. Inawezekana kwa sala hizo baadaye mkapata padre, mkapata sister, mkapata na askofu. Sawa? Makofi basi.
Kusema kweli, Baba Paroko amewapendelea. Kama alivyokuwa nasema, alipata changamoto daima, alikuwa anampigia simu, mbona niletee taarifa ni jumuiya gani bora? Hujapata ule ujumbe kwamba leo tarehe 27 natembelea huko. Mara nyingi simu na nijibu hapatikani, jaribu baadaye. Sasa nitampataje? Mpaka juzi si nilikuwa naulizia. Karibu niahirishe, nikafikiri kweli jumuiya bora haipo. Na ni kweli kigezo cha kwanza kabisa cha kutambua jumuiya bora kuliko zote parokiani na hata jimboni ni miito ya upadre. Miito ya upadre. Napenda kujua kuna idadi ngapi wa seminaristi wadogo, wa seminaristi wakubwa, mafrateli, mapadre wangapi wamezaliwa mule kwenye jumuiya, wawe ni wa kijimbo, wawe ni wa misionari. Mapadre ndio kigezo cha kwanza. Baadaye kinafuata cha watawa wangapi? Hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo mpigie makofi Baba Paroko kwa kuendelea kuona nakuja. Angeliniambia hilo mapema nisingekuja. Kwa nini ulinificha wewe paroko? Kwa nini umenificha?
Nilitaka vile utuombe.
Niwaambia. Asante sana. Yaani na paroko ana akili na busara, hekima. Haya, hongera sana. Alitaka nije niwaombee. Na kwa hiyo ndio ninafanya, na tunaadhimisha misa hii kuombea mito ya kipadre. Kwa hiyo sote tuwe Na lengo hilo kuombea mito ya upadre. Baadaye wakati utafika mwafaka, wewe mtoto kama unajisikia kuwa padre, unaitwa kuwa padre, au mzazi wako alishakuambia kwamba wewe nimekuzaa kwa lengo uwe padre, utakuja hapa upate baraka. Au kama wewe mama una mtoto wa kiume anayenyonya, kana katoto kangu haka lazima kae padre, takalea kae padre, na kenyewe ukaleta hapa kapate baraka. Na kama una mimba na daktari kwa kliniki ameshakwambia mimba ya mvulana, mimba ya kiume, na yenyewe ileta hapa tuibariki, tuwekee mikono awe padre. Mito inaanzia tumboni kwenye mimba. Ndio maana Mungu alimwambia Nabii Yeremia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Ndio huko huko. Kwa hiyo malezi, nyinyi wazazi, kuwa watu wa sala, kusudi unapotuzalia mtoto au kweli mtu wa sala anayependa sakramenti, maana padre ni mhudumu wa neno la Mungu na sakramenti. Sasa kama wewe mzazi huji kusali, mtoto hajawahi kulashiwa maji ya baraka. Anapolashiwa maji ya baraka unaona mwingine anajitikisa kwa na mwingine anazuia asili na mwavuli asimfikie huko, napenda baraka. Wewe mzazi unaogopa mvua inaponyesha kuja kusali, kwamba wewe ni katope, lakini mbele ya senene zinapoanguka, siku hizi kuna mitambo, hapo wewe si katope. Kwa hiyo mtu wa sala, mtu wa vyama vya kitume. Kwa hiyo paroko himiza sana vyama vya kitume ku. Na wengine wajue vyama vya kitume. Na mito mingi inachupuka kwenye wanautume ambao kwenye vyama vya kitume. Huko ndio mito inalelewa. Mnapata mafundisho ya kiroho na sakramenti, mnanyoshana mambo yanakaa vizuri. Na wewe mchapakazi, mfundishe mtoto ajue kazi, kukamata jembe, hasa jembe, kusudi akisha kuwa padre, Wakristo wakagoma kuleta michango yao, mavuno, chakula, ili wamkomeshe, wamnyekeshe asiendelee kuhubiri neno la Mungu. Atakuwa na shamba lake na bustani yake, naenda kula mwogo wake, kiazi kitamu, ameotesha miti ya matunda na mwembe wake, ana avocado, hasi mwogo, basi mahubiri yanaendelea. Kwa hiyo uwe ni mchapakazi, pende kazi ya kilimo na upende kusali. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuitikia mwaliko huo, kufika hapa kunipokea tuweze kushirikiana kuombea mito ya upadre. Na ndio tunajenga seminari na michango yenu ya mavuno ya familia yaendelea vizuri, na mwaka kesho seminari hiyo inazinduliwa rasmi. Usajili unaendelea kukamilika. Kwa hiyo nitashangaa ninapofungua seminari hiyo, ninapozindua seminari hiyo, sipati watoto walau 100 kutoka hapa Kikukuru, Jumuiya Mtakatifu Anakleti. Tena nyinyi ndio mmeomba hapa mwaliko mara wa kwanza. Yaani ile seminari inayojengwa nimeshaanza kupokea simu kutoka Ulaya na wazungu. Wazungu napenda kusomea pale. Alafu nyinyi hapo mshindwe kusomea kwenye kitu chema ambacho mmejenga wenyewe kwa jasho lenu. Kwa hiyo nawapa mwaliko watoto, changamka hiyo fursa, sio kwenda kusomea kwa sababu majengo ni mazuri ya kiulaya Ulaya, upate wito kuwa pale kumtumikia Mungu na sio kwenda kule kuwa pale kusudi upate gari nzuri kama la paroko au baba paroko msaidizi au pikipiki. Hapo takuwa umeshakosea. Au waterwa acho. Wanakuterwa acho. Hey, kwa hiyo tuombee watoto wetu na tuwe Akina mama, tafadhali kubali baraka ya kuzaa. Nyinyi mmebarikiwa, matumbo yenu yamebarikiwa, yamependelewa kushirikiana na Mungu katika uumbaji. Zaeni mkaongezeke, mkajaze ulimwengu. Pokea baraka ya uzao, achana na vidhibiti mimba, si kufunga kizazi, si kutumia njiti, si sina uwezo wa kulea si watoto wangapi. Msijiletee laana. Katika hali hiyo hatutapata mito. Zaeni mkaongezeke na mlenge walau unapoingia kwenye maisha ya ndoa. Zamani nilikuwa nasema walau watoto 12, lakini lenga kupata watoto 16 katika familia moja. Nikuta mwingine kanda bazala ndabalisaki bunafu obo uvivu uzembe. Unapozaa sana lazima ukamate jembe upate cha kualisha. Nishawaambia familia moja ambayo linialika mwaka juzi kwenda kuitembelea, ambayo baba mmoja na mama mmoja, Mwalimu Joseph Bajumuzi na Bi Mektirida, walizaa watoto 17 wakawalea. Juu ya 17 wakaongeza mtoto mwingine wa 18 yatima waliyemwasili, wakamlea kama mtoto wao. Watoto 18. 18 kwa baba moja na bibi moja. Hakuna watoto wa huku nyumba ndogo kwa nduni, familia moja. Na alikuwa wachapakazi. Na juzi mliona kwenye mitandao tulipokuwa Bariadi kufungua jimbo jipya, tulipoenda kumsimika Askofu Prosper Limo, walionyesha kwamba familia hiyo imezaa mapadri watatu. Sasa mimi karibu nizimie ninapoona Kikukulo, hata kuna familia yenye padri walau sijui robo padri, si wala padri mmoja. Hakuna, mapadri watatu. Tena unakuta nyingine zina mapadri wanne, masista watatu au wawili, familia moja. Nikauliza, nyote pamoja mko wangapi? Si watoto wako 11?